Mimi naitwa Ramadhan Kingai, Assistant Commissioner wa Polisi, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Na hii taarifa ni sahihi.
Ndio.
Sahihi, na hiyo eneo la hilo tukio la Kibo ni mwendelezo wa tukio jingine ambalo lilitokea mchana wa leo kwenye saa 6 hivi maeneo ya St. Anne kule Mbezi. Awali tulikuwa na taarifa za kiintelijensia kwamba kuna majambazi ambao walikuwa wanatokea katikati ya mji wakiwa wanaelekea Mbezi mwisho kuelekea Kibaha. Hatukuwa na hakika kwamba wanaenda kupiga sehemu gani, lakini kwa kuwa hatukuwa na hakika kwamba wanaenda kupiga sehemu gani, sisi tuliweka huku mwanzoni mtego kwa ajili ya kuwapata watu hao. Tulikuwa tumepata taarifa kwamba majambazi hao wanatumia gari namba T 889 EKG aina ya Toyota Brevis rangi ya silver, na kwamba walikuwa wanne kwenye gari. Sasa tukaweka mtego kwa ajili ya kuwasimamisha ili tuwakumbe, lakini tuthibitishe kama kweli walikuwa ni majambazi. Wakati wamesimamishwa eneo la Mbezi, wakawa kwenye barabara kuu itokayo Dar es Salaam kwenda Morogoro, wakageuza gari kwa haraka sana na kuondoka, lakini huku mmoja wao akifungua dirisha la gari hiyo na kupiga risasi juu kwa ajili ya kuwatisha askari. Lakini askari walifuatilia na kufanikiwa, baada ya distance zaidi ya kilomita 3 walifanikiwa kupiga risasi tairi ya lile gari, lakini baada ya hapo kuna majambazi hao watatu wakawa wameruka kutoka kwenye gari, lakini huyo mwingine alivyojaribu kuruka basi naye akapigwa risasi ya mguuni akawa amedondoka. Tumemfahamu kwa jina la Bundala, na ni jambazi ambaye alikuwa anatafutwa siku nyingi sana na polisi kutokana na matukio ya kihalifu ambayo alikuwa anafanyika maeneo mbalimbali ya mji wa Dar es Salaam, lakini pia tuna taarifa kwamba hata Pwani na Morogoro wamekuwa wakifanya matukio ya ujambazi. Sasa tukio hili lilikuwa la mchana, lakini kwa sababu kwenye eneo la tukio lile tulikuwa na hakika walikuwepo watuhumiwa wanne, majambazi wanne, na watatu walikimbia, lakini mmoja pia akiwa amejeruhiwa. Tukawa tumewaomba wananchi waendelee kushirikiana na sisi kwa sababu tumepata ushirikiano mkubwa sana kwenye kutoka kwa wananchi, hata kwenye kuwakimbiza mabodaboda wa eneo hilo walikuwa wanashirikiana na polisi kufukuza majambazi hao. Sasa mmoja alikuwa amejeruhiwa, tunaendelea kumtafuta, lakini pia na bunduki ambayo walikuwa nayo. Sasa kwenye operation hiyo ya ufuatiliaji majira haya ya jioni sasa ndio tukafanikiwa kupata taarifa alipo huyu jambazi ambaye anaitwa Muhina, ambaye naye tulikuwa tunamtafuta siku nyingi sana kwamba yuko eneo hilo la Kibo na anatafuta usafiri akiwa kama yuko kwenye namna fulani hivi ya kutoroka. Sasa wakati askari wanamkaribia akawa amefanya nini? Amewaona na kushtuka, akaanza kukimbia. Ndio hapo naye sasa akafanya nini askari kwenye ku execute arrest hiyo, akapiga risasi juu ya usaoni, ndani haku respond, akawa ameendelea kukimbia, akawa amempiga risasi za miguuni, lakini naye akawa amefariki. Tunaendelea kuwafuatilia wengine wawili ambao wametoroka, mmoja akiwa amejeruhiwa, lakini na mwingine hatuna hakika kama naye amejeruhiwa, lakini tuna hakika mwisho wa siku lazima tuwapate tu, kwa sababu clues za kuwapata tunazo na muda si mrefu tunafikia tutapata.
Kwa maana hiyo ilikuwa ni jumla ya majambazi wanne,
Sahihi kabisa.
ikiwa ni pamoja na dereva aliyekuwa naye au dereva yupo pembeni.
Wote wanne pamoja na dereva wao, yani wanne pamoja ni pamoja na dereva.
Na taarifa juu ya uhalifu wa majambazi hao mmezipata kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Muda mrefu sana, zaidi ya miaka mitatu minne iliyopita, tulikuwa tunawafuatilia hao watu kwa uhalifu wao huo.
Okay.
Tulikuwa nazo taarifa, japo tusingeweza kuzitoa zote kwa sababu ilikuwa ni taarifa za siri, lakini tulikuwa na taarifa za uhalifu wao wanafanya jambazi kwenye mkoa wetu, lakini pia mikoa mingine ya jirani.
Kwa hiyo na uhalifu wao ulikuwa ni wa aina gani? Wa kutumia silaha aidha kujeruhi watu au wizi wa kawaida?
Ujambazi wa kutumia silaha, ujambazi wa kutumia silaha. Na hata leo walikuwa na silaha pisto, raia waliona silaha hiyo, askari waliona wakati mtu anapiga risasi juu, aidha kwa kujeruhi askari ama kwa nia ya kuwatisha askari wasiwafuate.
Wame Okay.
Sasa katika mazingira hayo ilikuwa lazima kutumia nguvu ambayo ilitumika. Huyu wa kwanza wa mchana anaitwa Bundala, tunafahamu kwa jina moja la Bundala.
Ambaye na yeye tayari amepigwa risasi.
Huyu wa kwanza wa mchana. Huyu wa pili anaitwa Muhina, lakini wako chini miaka 40 wote hao wawili.
Okay.